One kutoka Entertainment. Kwa hiyo sasa ndio ya mwisho na ndio imetengenezwa official kwa ajili ya maisha yake. Na Mangushi na watu wa itifaki ya ufundi kule wameniambia ako tayari. Sasa kwa mara nyingine tuelekee kwenye screen tukaangalie maisha aliyoyaishi mama yetu Grace Evans Vincent Paul Mapunda kwenye screen to celebrate maisha yake.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1968, mbingu zilifunguka, dunia ikatamalaki kwa furaha kubwa kuhusu mapokezi ya mpambanaji mmoja mashuhuri aliyekidhi vigezo vya kuipaka rangi dunia. Uzito wa jina lake ni wa kiwango cha juu mno na hata kupelekea jina lake kuandikwa kwa wino wa dhahabu mara baada ya kuonekana ni mtu mwenye kipawa kikubwa kilichoweza kuleta amani katikati ya vita. Binafsi nimefanya makala nyingi za viongozi pamoja na watu mbalimbali mashuhuri waliotangulia, lakini kwa masikitiko makubwa sikuwa nimewaza siku kama ya leo Watanzania watanipa masikio yao kuwasimulia hadithi njema ya maisha yako. Yawezekana watu wengi tulikufahamu kwa majina mengi tofauti kama sio kadha wa kadha, lakini jina alilopewa na wazazi wake baada ya yeye kuzaliwa, huyu hapa aliitwa Grace Vincent Paul Mapunda.
Haya ndugu yangu, nafunga mdomo wangu tusije tukawapa watu faida, watu wa uswazi. Tesa, nyamaza.
Miaka kadhaa iliyopita tulishuhudia wenzetu mbalimbali wakiondoka kwenye uso wa dunia, lakini kwa miaka hii ya karibuni tasnia hii ya sanaa tumeondokewa na wasanii mbalimbali mashuhuri kuwahi kutokea kwenye taifa hili la Tanzania. Lakini leo tunaendelea kupata tabu isiyomithilika ndani yetu juu ya namna gani tunaendelea kuwafuta machozi wa Tanzania kuhusu safari ya kuondoka kwako. Lakini vipi tuendelee kumcheza mwari kigego ilhali mwanandani kalala pema? Ama kweli siku zote mcheza hawi kiwete, ngoma yahitaji matao. Grace Vincent Paul Mapunda.
Katika mipango yako ya maisha, katika pilika zako, fanya wewe kama wewe. Mimi Tesa najielewa. Nikifika ukingoni nitajinasua mwenyewe. Mimi hata unihusu.
Najua umelala na hautaweza kuamka tena, lakini kama ingalikuwa uwezo wetu wote tuliohudhuria Leaders, basi tungesema Grace, embu amka mara moja uone namna ambavyo umati huu umekusanyika Leaders kwa ajili yako. Lakini inabaki kuwa ni hadithi ya ndama aliyepotelewa na mama yake chukwani. Marehemu Grace Vincent Paul Mapunda ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne wa mzee Vincent Paul Mapunda. Ni mgonyi wa baba na mama kutoka Songea. Marehemu Grace Mapunda amefanikiwa kuacha watoto wawili, mmoja akiitwa Happiness na mwingine akiitwa Rita, pamoja na wajukuu wawili. Pamoja na kwamba msiba huu ni wa Watanzania wote, kuna watu maumivu ya msiba huu umewagusa na hayana mfano ndani mwe. Nichukue nafasi hii kuwapa pole ndugu zetu wa tamthilia pendwa Afrika ya Huba chini ya director Aziz kwa kuondokewa na mmoja kati ya nguzo kubwa iliyoanguka mithili ya mpapai kwenye shamba la mzee Kibua. Baada ya kipaji chake kuwa kikubwa katika tasnia hii ya sanaa, kitu kilichopelekea kufanya kazi na maproducer wengi Tanzania, miongoni mwao ilikuwa ni Jerusalem Company chini ya Jacob Stephen JB, Kanumba the Great, RJ Company, J Feeling for Life ya Odama pamoja na Lamata Village. Lakini mwaka 2016 maisha ya Grace Mapunda yalibadilika mara baada ya kuingia mkataba mnono na kampuni kubwa inayotamba Afrika Mashariki kwa sasa, Big One Entertainment chini ya director Aziz, kupitia series pendwa yenye hadhi na ubunifu wa kipekee Huba. Marehemu kabla ya umauti wake kumkuta, alipitia changamoto ya maradhi yaliyofahamika kama mchafuko wa damu pamoja na shida ya mapafu, lakini pia sukari, hata iliyopelekea hali yake ya kiafya kubadilika. Baada ya hali yake kubadilika siku hadi siku, ndipo direkta wake Azizi akampeleka katika hospitali ya Palestina, na baada ya hapo akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Na mnamo siku ya tarehe 1 usiku, mama yetu Grace Vincent Paul Mapunda ndiyo siku pekee yeye kuiaga dunia.
Kutokana na msiba huu kuwa mkubwa katika tamthilia ya Huba, nimepokea taarifa ili kuyaenzi mafanikio ya mama huyu, basi uongozi mzima wa UBA utampendekeza mmoja kati ya watoto wa mama huyo anayefahamika kwa jina la Rita, ambaye pia ni mwigizaji, kuingia mkataba wa kuwa sehemu ya series hiyo ili kuendeleza mahusiano ya mama yake huyo pamoja na series ya Huba inayoruka kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kuendelea kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na familia yako yote ya Huba kupitia DSTV Tanzania. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa nitoe pole kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na mmoja kati ya waigizaji wakubwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini mwisho, poleni sana wapendwa wetu na endeleeni kufuta machozi, maana safari ya mama yetu mpendwa ndiyo imeishia hapa. Documentary hii ya maisha halisi ya Grace Vincent Paul Mapunda imeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya kampuni ya Big One Entertainment pamoja na mchungaji Moses Mapunda ambaye ni mdogo wa mwisho wa marehemu Grace Mapunda. Na sauti hii unayoisikia wakati umelala ni sauti ya kijana wako mpendwa, jina lake anaitwa Nteze. Nenda Grace, tutaonana baadaye.
Makofi mengi sana. Naomba sasa wote tusimame, wote tusimame kwa umoja wetu kusherehekea maisha. Wakati wote tupiga makofi, naomba wote tusimame kiongozwa na meza kuu chini ya mkuu wetu mkoa kaka yangu Albert Chalamila. Na baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace. Wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo ndio ilikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace, na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Watanzania tu peke yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo wanakuja kusupport. Kwa nafasi hii, naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Amiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote, na aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. And then baada ya hapo, mamangu Hidaya Njaidi, tunaomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi tutakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu.
Sote kwa pamoja tukishuhudia wapendwa wetu wakitangulia mbele za haki. Ingelikuwa uwezo wetu, tungelitamani jumuiko hili lingelikuwa tofauti, lakini kwa sababu tunafahamu kwamba haya yako juu ya uwezo wetu, tunapaswa kuyapokea kama yalivyo. Na katika mapokezi hayo tunapaswa kutambua kwamba kuna vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, kupokea, kutambua na kufanyia kazi maisha ambayo mpendwa yetu Grace Mapunda amekuwa. La pili ambalo Nabii Mwamposa amelizungumza vizuri sana, ametamka swala si la kujenga mtandao wa simu, si la kujenga mtandao wa kibiashara, si la kujenga mtandao wa marafiki, lakini la kujenga mtandao wa kiroho. Mtandao wa kiroho unaanza hapa duniani, na mtandao wa kiroho unakurahisishia zoezi lako kutoka hapa na kwenda mbinguni. Ndugu zangu wote, familia, jamaa na marafiki, tulifanyie kazi hili wakati tunamkumbuka mpendwa wetu, na tuzidi kumwombea apate makazi mema yenye amani na pumziko la milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuko pamoja.